Mtalaki aweze kutueleza yale ambayo yamefanyika katika bandari ya Mombasa. Mtalaki.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Yoweri Kaguta Museveni kutoka Uganda wamekwisha kamilisha awamu ya kwanza katika ziara ya bandari ya Mombasa muda mchache uliopita, na ziara ya kwanza ilikuwa ni kuweza kuzuru na kuona kwa macho yao wenyewe wale ambao wameweza kutoka katika taifa la Uganda wakiongozwa na Rais Kaguta Museveni ni vipi reli ya kisasa inavyofanya kazi kutoka bandari ya Mombasa na hususan eneo ambalo makasha ambayo yanaelekea katika bandari kavu ya Nairobi na kisha kuchukuliwa na kupelekwa katika mataifa mbalimbali, ikizingatiwa kwamba huu ndio mfumo ambao Kenya kupitia Wizara ya Uchukuzi na biashara za bandari hapa nchini Kenya iliona ni itakuwa inarahisisha muda wa kuweza kuwapeleka makasha kutoka bandari ya Mombasa hadi jijini Nairobi, na pia kuweza kuonyeshwa mchango ambao labda Kenya inatoa kuhusiana na uchumi wa taifa la Uganda, akiambiwa kwamba kwa sasa 80% ya biashara ambayo Kenya inajihusisha na taifa la Uganda, hususan biashara za bandari ya Mombasa, ni kwamba kwa sasa biashara nyingi zinafanyika hapa tulipo kwa sasa, na kando na hiyo pia ipo mipango ya kuweza kuboresha bandari hii ya Mombasa na kile ambacho serikali ya Kenya pamoja na bandari ya Mombasa inapania kuweza kucheza titi ili kuona kwamba wameweza kusaidia mataifa ambayo yapo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na taifa la Uganda hususan kuweza kuboresha biashara na maendeleo na kuona kwamba zile bidhaa zinazofika katika bandari ya Mombasa na zinazoingia katika bandari ya Mombasa zikielekea katika mataifa mengine basi zimeweza kufika salama kwa njia iliyo sawa na pia kuweza kuboresha biashara kati ya mataifa haya mawili. Kwa sasa basi wamekwisha ondoka, lakini wapo katika bandari hii ya Mombasa. Tunaarifiwa kwamba katika upande wa pili ndipo wameelekea kuweza kuenda kuona jinsi shughuli za bandari ya Mombasa na hususan eneo ambalo makasha mengi huweza kupakuliwa na kupakiliwa kutoka upande wa pili ambayo ni upande wa gati nambari 22, 21 samahani, na 20 na 20 ambazo zipo upande wa pili, ndipo wataelekea alafu kukamilisha ziara yao katika safari ambayo tunataraji kwamba Yoweri Kaguta Museveni atakuwa anaondoka na reli ya kisasa, treni ya saa 9 na dakika 15 kutoka maeneo ya Miritini, alafu atakuwa akielekea katika kaunti ya Nairobi ambapo atakuwa amekamilisha ziara yake ya siku mbili. Lakini cha mno zaidi ni kuhusiana na biashara kati ya Kenya na Uganda na hususan biashara katika eneo hili la bandari ya Mombasa. Ni vipi Uganda na Kenya wataenda kunufaika kuhusiana na masuala ya bandari ya Mombasa.